Habari, michezo na burudani. Fuatilia JAP Online TV.
Naitwa nani?
Yeah.
Ye. Shega.
Anaitwa Norbert.
Norbert. Okay, ni vizuri sana. Na hapa nimeweza kuwapata vizuri sana kwa sababu tunakuja kupiga mastori kuhusiana na hichi ambacho kimetokea hapa. Kwanza kila mtu atakwenda kutoa ya moyoni kuhusiana na kitu ambacho kimetuzunguka hapa, right? Nafikiri mnakifahamu nyote. Kitu ambacho kimetokea hapa nafikiri sio kigeni tena kwenye maisha yetu. Lakini ni changamoto fulani tu ile ambayo inatokeaga. Cause mnaweza mkafahamu changamoto fulani ambayo imesababisha tukutane hapa.
Najua kuna msiba.
Msiba.
Yeah, kuna mzee ambaye ametuacha leo, ndo tumemzika, so tumejumuika hapa kwa kusema goodbye. It's like the last dance ya kusema goodbye kwake and rest in peace.
Cause unaweza ukatuambia huyu mtu ambaye alituacha alikuwa ni mtu gani na alikuwa mtu wa aina gani kwako ama kwa jamii?
Huyu nitasema alikuwa ni mzee wetu, kwa naweza nikasema bibi yetu, maana kuna baadhi ya wajukuu wake tuko same age, ni wenzetu, so marafiki zetu, kwa hiyo ni bibi yetu yani.
Ni bibi yetu. Asante sana. Cause unaweza ukatuambia kitu chochote kuhusiana na hichi ambacho kimetuzunguka hapa, kama ni kitu gani yani hivyo tu yani.
Tukuja hapo kumsiba, lakini yeye alikufa simjui kabisa kiivo sana, ila wale watu wale mwipwa zao
Yeah, twende twende. Kawaida hiyo.
bale ba mwipwa wake ni barafiki kwa sababu tunacheza leo mpira ndio tukia kuwa support, kwa hiyo wako nayo.
Ya mambo ni moto tu. Ya ni kawaida, si unajua unaweza kuongea lakini ukikosea ni kawaida, kila mtu anakosea, usijisikie vibaya ama usijione kama ndio uwezi. Unaweza. Yeah, unaweza kabisa kila kitu. Yeah. Unamwambia nini marehemu ambaye alituacha?
Nakumwambia mtu ashakufa au niambie familia yake tu ikuwe na amani. Tulirudia se wote kubilia wanakasa kama ulikuya kubudongo utarudia wapi?
Mavumbini. Tulitoka mavumbini na utarudi mavumbini.
Hiyo hiyo hivyo, so rest in peace kwa bibi huyo, ndio hivyo.
Okay, asante sana. Vipi, unaweza kutuambiaje kuhusiana na hichi ambacho kimetokea hapa wewe kama Gie?
Yeah. Kitu ambacho tuko si wote tumejumuika hapa kwa kitu kimoja tu, ni kuja kumsindikiza bibi yetu, kumlalisha na tunywe maji kidogo, maji ya kuaga bibi yetu ambaye alikuwa ni tena mshauri. Kwa hiyo hapa sote tuko hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu, ni kuweza kuaga mwanadamu mwenzetu.
Kwa alikuwa ni mtu gani? Alikuwa ni mtu aina gani kwako ama kwa jamii ambayo inatuzunguka, na aliweza kukushauria kitu gani wewe kama kijana?
Siku zote wanasemaga yule aliyetangulia ndo waga ana maono na ndo waga ana wisdom. Kwa hiyo mzee yote yule akitangulia au mzee yote ukishinda mzee yote fasi yote ile waga ni kitu cha neema, kwa sababu mzee anajua vitu vingi, na huyu ambaye ametuacha hapa mimi kama mimi sina na uhusiano naye fulani, ama mimi nimekuja hapa kama mtu wa hapa tu hapa KC, nimekuja kumsindikiza, na kwa wale watu wa karibu wake alikuwa naamini kwamba alikuwa ni mzee wa maana, mzee wa kushauriana, mzee wa aliishi na watu vizuri, na ndio maana hapa kumejumuika watu wengi. Yeah.
Okay, ni asante sana. Vipi, una kipi cha kuambia familia yake ambayo imeachwa?
Kwa familia niwaambie tu wasikate tamaa na wasivunjike moyo sana, kwa sababu hiki ni kitu ambacho sote tutakipitia, na bibi yetu ametangulia, haimaanishi kwamba ndio mwisho wa dunia. Maisha itaendelea tu, sio wote tumekuja tutauonja umauti. Kwa hiyo cha kuambia tu tuendelee kuishi vizuri na watu na wasikonde moyo. Hii ni maisha, hii ni hadi yetu ya tatu, sio wote tutaonja umauti. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Okay, ni vizuri sana. Vipi, kuna baadhi ya mwanafamilia wao ambao unafahamiana naye?
Yeah, kuna mchezaji ambaye tunacheza naye mpira, anacheza timu ya Leopard.
Anaitwa nani?
Anaitwa David, anaitwa Haaland David. Kwa hiyo ndo mwanafamilia ambaye namjua. Na yeah, nimeonana naye the other day, nimemwambia tu asikonde. Tunajua hiki ni kitu sio kitu cha kufurahisha, lakini sometimes mzee akienda inakuwa inakupa nani? Lungu.
Kwa habari, michezo na burudani, fuatilia JAP Online TV.